Huku wakiendelea kuomboleza kifo cha mpendwa wao. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Quinto Wafula kwa mengi zaidi. Quinto, iwapo unanipata, habari za sasa?
Yes. Asante sana Andrine Kilemi, jinsi ambavyo umetaja, tuko hapa katika afisi za Nyali za FIDA hapa mjini Nyali, ambapo twazungumza tu na familia ya mgonjwa ambaye alidaiwa kudhulumiwa na kisha baadaye ikaripotiwa kwamba mnamo Jumamosi aliaga dunia. Kwa hiyo tutazungumza na familia na vile vile mwanasheria ambaye bado anafuatilia kesi hiyo waweze tu kutuelezea. Asante sana, tuanze tu na wewe, tuambie kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Johnson Kai. Marehemu ni bibi yangu. Marehemu aliugua though alipelekwa hospitali tofauti tofauti, na recently this year, early this year, kwa na hiyo incident yenye ilifanyika, ambayo sasa tumepata ushirika ama usaidizi kutoka kwa mawakili wa FIDA. At least tuone haki itatendeka hata baada ya mwenda zake ame yeah.
Labda ilinamaanisha nini kumpoteza mpendwa? Labda kiufupi tu tueleze kama familia mlichukulia vipi na hatua zipi ambazo mnataka zichukuliwe?
Sasa hii tunalia tu kilio, at least mahakama na serikali yetu kwa jumla itende haki. Maana kama vitendo kama hizo zinafanyika kwa hospitali alafu hakuna uwajibikaji ama hakuna security ya wagonjwa, hiyo pia inaonyesha kwamba hospitali hazijakuwa makini sana na wagonjwa. Kama wagonjwa watadhulumika na ndani ya management ya hiyo hospital, alafu sheria nazo kwa hiyo hospital hawajakuwa na mwelekeo mzuri.
Asante sana. Vile vile niweze kumshirikisha mwanasheria kutoka hapa FIDA. Utaanza tu kwa kujitambulisha kwa mtazamaji.
Kwa majina naitwa Terry Mongeli, mimi ni wakili, nafanya na shirika la FIDA Kenya Mombasa. Na nimekuwa wakili ambaye amekuwa akisaidia familia ya marehemu. Tulipokea hii call in February kumsaidia marehemu kwa kesi ambayo iliyotokea pale hospitali kuu ya Pandya. Tumekuwa tukienda kotini, tumekuwa tukijaribu kufuatilia kuhakikisha kwamba yule anayedaiwa kufanya kile kitendo amewajibika na kuja pale kotini, ako na mawakili pia. Na tumekuwa tukijaribu sana kuambia koti ya kwamba hata kama marehemu hayuko, ya kwamba bado kesi inaweza endelea kwa sababu kuna wale mashahidi ambao walikuwa wameandikisha statement na pia marehemu alikuwa amefanya statement. So tumepata a lot of support kutoka mahakama at least kuendeleza kesi hii tuone tumepata haki kwa marehemu. Naam.
Labda kifupi tu tuelezewe, umekuwa katika kesi hiyo ukifuatilia kufikia sasa, tutarajia labda hukumu itatolewa lini, ama utueleze tu yani kufikia sasa kesi imefikia wapi?
Okay, tumekuwa tukipewa tarehe tofauti tofauti pale kotini. Na jana tulikuwa kotini na tukapata ile nafasi ya kusikiza mashahidi. Na kwa sababu kesi iko kotini siwezi zungumzia yale yaliyoendelea pale kotini, lakini ilikuwa nafasi nzuri juu tuliweza kupewa nafasi ya kusikiza mashahidi wakuu ambao waliweza kushuhudia kile kisa. Na tukapewa tarehe nyingine ambayo ni Septemba, na koti pia itakuwa ikitoa ruling kuhusu application ambayo tulikuwa tumeweka pale kotini, ya kwamba tungetaka sana koti iweze kukubaliana na sisi, yani kuna yale malilio tulikuwa tumeweka kotini, lakini siwezi sema hapa kwa sababu ni kesi ambayo iko kotini. Naam.
Naam, asante sana. Kwa sababu ni swala ambalo bado liko kotini, hatutazungumzia sana. Kwa hiyo mwenzangu Andrine Kilemi, hivyo ndivyo hali ilivyo. Bado twasubiria baadhi ya wanafamilia ambao watakuwa wanafika hapa vile vile kuweza kuzungumza. Tumeweza kusikia kutoka kwa aliyekuwa mume wake na akatueleza, na vile vile tukapata kusikia kutoka kwa wakili wa FIDA ambaye amekuwa akisimamia ama akifuatilia ama akiwakilisha familia hii pale mahakamani. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia yale ambayo familia itaweza kuzungumza pale baadaye ili Kuweza kumpasha mtazamaji wetu jinsi ambavyo mambo yatakuwa yanaendelea kutoka hapa. Mimi ni Quinto Wafula, naregesha kwako studio.
Naam, asante sana Quinto Wafula. Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunazidi kuifuatilia kwa kina tena zaidi. Mwandishi wetu wa habari Quinto Wafula anatupia taarifa yenyewe jicho, utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye.